Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge wa 93.7 EFM.
Ni kweli kwamba Maulid Kitenge amerudi EFM? Bado ni swali ambalo kila mtu haamini kusikia majibu ni ndio. Hilo hilo pia liliwashangaza watu baada ya kusikia Maulid Kitenge anaenda Wasafi kutoka EFM. Wakati anatoka EFM watu walizungumzia sababu huenda ni mshahara. Lakini pia anatoka sasa hivi Wasafi anarudi EFM, wanasema pia huenda ikawa ni mshahara. Lakini Kitenge alisema nimeitumikia sana EFM kwa muda mrefu, acha nikajifunze changamoto za sehemu nyingine then nione inakuwaje. Leo imekuwaje tena anarudi nyumbani? Kuna watu wanasema nyumbani kumenoga. Nikukumbushe tu, Maulid Kitenge tarehe 18 Oktoba mwaka 2019, baada ya kupata taarifa rasmi kutoka kwa mkurugenzi wa EFM kwamba kwa heri sana Maulid Kitenge, na hii ni baada ya kukaa pale miaka mitano. Maulid Kitenge ameweza kuandikia ujumbe huu ikiwa ni kukaribishwa EFM na mkurugenzi, na ndio sababu ya mimi kugundua na kuamini kwamba ni kweli Maulid Kitenge ameenda EFM. Na toka mwaka 2019 tulikuwa pamoja kwa takriban miaka mitano. Mimi na yeye tuliagana vizuri na tuliagana kwa mema na pia tukatakiana heri. Tuliagana vizuri, tuliachana kwa wema. Kwangu maisha yanapaswa kuwa hivyo. Baada ya kukamilisha ambayo yalimpeleka kule, kocha mchezaji Maulid Kitenge anarudi tena hapa ambapo bila shaka ni nyumbani kwake. Yeye ni kati ya watangazaji wa mwanzo hapa EFM. Ni furaha kubwa sana kumkaribisha tena. Tufurahie pamoja hatua tulizofikia na kuendelea mapambano zaidi. Aka hashtag hivi chumvi melewekwa tena, aka hashtag Kitenge akarudi. Kuna watu wengi sana wanataka kujua nini ambacho amekifanya Diamond baada ya kuona hii swala, baada ya kumuona eti EFM ameweza kumchukua tena Maulid Kitenge. Basi kuna watu pia wameweza comment kabla sijafika kwenye alichokifanya Diamond. Huyu amesema Michael Jordan amewahi kusema kipaji hushinda game, lakini kazi ya pamoja na akili nyingi inashinda ubingwa. Karibu tena nyumbani Kitenge kuchukua ubingwa. Kuna mtu kama Lily Omi alisema ni furaha sana kufanya kazi na wewe brother, na umekuwa mcheshi sana na hujawahi sita ku appreciate nachokifanya. Umenichua na neno la kizazi sana, na ushindani ni mwingi. Kama yako ni hujasita kuyavaa. 20 years umetimika au umetumikia industry ya habari na una mchango mkubwa sana. Umekuwa mchango mkubwa sana, umeinspire vijana wengi sana. Najivunia kufahamu ni person na kufanya kazi na wewe. Yani najivunia kukufahamu in person, yani kukufahamu hivi ana kwa ana. Siku zote utabaki kwa mabrother na familia. Kila la heri kwa heri Maulid Kitenge na mchango mkubwa ambao umeufanya hapa kwenye ofisi zetu ambazo tulikuwa pamoja. Huyu anazungumza ni Lily Omi. Lakini pia jumbe nyingi tumezipata sehemu mbalimbali, hata ikiwa peji kubwa kabisa ya za mitandao za TV ambayo alikuwa anafanyia kazi ya Mini Wasafi TV, zote zimeweza kuandika jumbe nyingi kwa ajili ya Maulid Kitenge. Diamond alichokifanya ni kumtakia heri pia Maulid Kitenge kwa kumwandikia ujumbe mzito sana ambao pia ameona aandike kupitia Instagram kumuaga. Kwanza kabisa ni kushukuru kwa mchango wako mkubwa katika taasisi ya Wasafi kwa kuwa nasi bega kwa bega kuanzisha media changa, kuanzia media changa mpaka leo imekuwa media nambari 1 nchini katika kila ripoti. Hakika iko rahisi. Shukrani sana sana. Nina imani ukirudi nyumbani, mbali na ushirikiano wako kwenye media, siku zote umekuwa ni kama kaka ama anko kwangu, na nakuahidi kwenda kwa kasi ile ile ambayo siku zote umenisihi kuifanya na kutimiza malengo ya Wasafi, kuwa chombo kikubwa cha habari Afrika na kuzidi kulipa heshima taifa letu katika nyanja za habari. Kama hashtag Maulid Kitenge, kocha mchezaji, kwa heri icon chumvi jembe. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kumuaga Diamond Platnumz ameenda kumuaga Maulid Kitenge. Kuna watu ambao pia waliweza kumuaga pia kupitia kwenye comment.
Kama Zuchu akasema kwa heri Uncle Maulid Kitenge, you are always be a female. Juma Lokole akasema kila laheri Uncle Maulid uendako. Huku peji hii ikasema kaenda kudanga wapi tena? Radio mnataka habari za huko. Okay, sawa. Huyu akasema kaondoka tena. Okay, sawa. Mshahara utoshi ndo maana. Sawa. Wengi kila mtu amecomment cha kwake. Sasa mimi unajua mimi ni msoma comment, huwa napita na comment zenu. Kwa hiyo natamani pia tuandike kwenye comment section kitu gani kimemfanya Maulid Kitenge kuondoka Wasafi, na tunafikiri kwamba ameondoka kwa namna hipi? Mchango wake bado ulikuwa hauhitajiki. Tunafahamu mengi kutoka kwa Maulid Kitenge, tunafahamu balaa lake, tunafahamu uwezo wake, tunafahamu umaridadi wake. Wakati huu huu ambapo Maulid Kitenge anaondoka Wasafi ni wakati huu huu pia sekeseke la Haji Manara kuondoka Simba. Kwa hiyo mambo ni mengi, alafu muda wenyewe ushakuwa ni mchache sana. Ashapokewa sasa hivi FM na kilichobaki ni shughuli zinaendelea. Bana, next time tutakuwa na mengi sana kwa ajili yako. Mimi ni King B, the one and only, the best presenter in Bongo Tanzania. Next time, bye bye.